Karibu watazamaji wa Elimu ya Afya TV. Leo tupo katika kitengo cha elimu ya afya kwa umma na tupo na mratibu wa elimu ya afya katika magonjwa ya mlipuko, Dr. Tumaini Haonga. Tutapata kujifunza na kuelewa mambo mengi kuhusiana na ugonjwa wa COVID-19 au uviko. Atatueleza mambo mengi kuhusiana na ugonjwa wa corona na tutapata kujifunza. Karibu. Karibu Dr. Tumaini.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Daktari, watu wanasikia sehemu ya tatu, si fezi ya tatu ya ugonjwa wa corona. Hii ni nini?
Asante sana. Huu ugonjwa wa corona ni miongoni mwa magonjwa ya virusi, na magonjwa ya virusi yana tabia ya kuja kwa maana ya kujitokeza na baadaye kupotea na kurudi tena kulingana na hali halisi ya mwenendo na udhibiti unavyoendelea. Sasa huu ugonjwa wa COVID-19 kwa maana ya ugonjwa wa virusi vya corona uliobainika 2019 maarufu kama uviko 19 umekuwepo kwa mfano tangu mwaka jana, hususan kwenye nchi yetu ulithibitika mwezi wa 3 tarehe 16. Na kwa kipindi hicho wagonjwa walikuwepo na wakaongezeka mpaka mwezi wa 5 hivi wa 6, hali ikawa nzuri, ugonjwa ukawa umepotea. Baadaye tukaja kupata wimbi la pili na sasa tupo kwenye wimbi la tatu. Sasa tunaposema wimbi tunamaanisha kwamba kuna wakati ugonjwa unakuwa upo, vile visa vya ugonjwa vinaongezeka, ongezeko linakuwa kubwa, inafika muda ugonjwa unaanza kupungua, kwa maana wagonjwa wanapungua na kuna wakati wanaweza kabisa wakaisha kabisa, lakini wakajitokeza kwa mara ya pili. Kwa ugonjwa kama ulipungua mara ya kwanza wakaisha, ukaja wimbi la pili, tunasema tumehamia kwenye wimbi la pili. Sasa tupo kwenye wimbi la tatu. Na kwa kitofauti sasa hili wimbi la tatu kuna utofauti kiasi na wimbi la kwanza na wimbi la pili, hususan kwenye namna na nani wanapata maambukizi au wanaopata athari zaidi. Kimsingi mtu yeyote anaweza kupata maambukizi ya virusi vya corona, lakini nani atapata athari zaidi baada ya kupata maambukizi, hapo ndio kuna utofauti. Na utofauti upo kwenye kinga ya mwili ya yule ambaye anapata maambukizi. Kwa kama endapo kinga yako ya mwili ni imara, kinga ya mwili sio dhaifu, kama kinga ya mwili iko juu, kwa hiyo hata ukipata maambukizi una uwezekano wa kupata athari kidogo au usionyeshe dalili kabisa. Lakini kama kinga ya mwili ni dhaifu au kuna changamoto katika kinga ya mwili, ukipata maambukizi kuna uwezekano wa kupata athari zaidi kulinganisha na watu wengine. Na ndio maana sasa kwa tafiti na ukifuatilia mwenendo utaona kabisa kwenye wimbi la kwanza, wimbi la pili, wengi waliopata athari walikuwa ni watu ambao wana magonjwa mengine kama matatizo ya muda mrefu ya kiafya kama magonjwa ya moyo, kisukari, watu wenye umri mkubwa, uzito uliopitiliza na kadhalika. Walikuwa wanapata athari kubwa zaidi ukilinganisha na makundi mengine kwenye jamii. Kwa sasa ukizidi kufuatilia mwenendo huo huo, na hivi sasa kuna hili wimbi la tatu limeambatana pia na mabadiliko ya anuai ya virusi vinavyoleta ugonjwa wa corona. Tunaposema kuna mabadiliko ya anuai ya virusi tunamaanisha kuna mabadiliko ya ile aina, na hii aina tunaiangalia kwenye vinasaba vya kirusi. Kwa hiyo kuna mabadiliko ya vinasaba vya kirusi na kutuletea virusi tofauti na vile ambavyo tulianza navyo wakati wa kuwa na huu mlipuko kwa zile siku za mwanzo. Sasa haya mabadiliko ya anuai ya virusi yanaambatana na mabadiliko ya tabia za virusi, na hizi tabia za virusi pia zinaendana na athari zinazoweza zikajitokeza kwa wale wanaopata maambukizi. Kwa sasa kwa kuzingatia mabadiliko ya anuai ya virusi na hili wimbi la tatu, wengi wa wanaopata athari utaona kabisa ile trend imebadilika kidogo. Bado wale watu wenye magonjwa ya muda mrefu, matatizo mengine ya kiafya wanapata athari kama ilivyokuwa kwenye wimbi la kwanza na la pili. Lakini kwa wimbi hili takwimu hususan zile tulizozipata kwenye mataifa mengine, utaona kwamba hata watu wenye umri mdogo ambao sio lazima wawe na umri mkubwa, utaona na wao pia wanapata athari zaidi baada ya kupata maambukizi ya virusi vya corona. Kwa hiyo hii inatupa picha ya moja kwa moja kwamba jitihada za kuzuia, kujikinga na tahadhari dhidi ya huu ugonjwa zinatakiwa zimuhusishe kila mtu.
Na hakuna mtu kwenye jamii, hakuna kundi katika jamii ambalo linatakiwa lijitenge katika jitihada za pamoja za kukabiliana na huu ugonjwa wa COVID-19.
Na ni kwa nini wengine wanasema hii ni hatari na kama kuna ukweli au hakuna ukweli hapa?
Asante sana. Katika kusema hili wimbi ni hatari zaidi au sio hatari zaidi ukilinganisha na mawimbi mengine, kimsingi labda tungejaribu kurejea kwenye takwimu za waliopata maambukizi kwenye wimbi la kwanza, wimbi la pili na mwenendo unaoendelea kwenye wimbi la tatu. Ukijaribu kuona ni kwamba kwenye wimbi la tatu, kama tunavyofahamu kwenye huu ugonjwa wa corona, wapo ambao wanaweza wakaonyesha dalili au wasionyeshe dalili za ugonjwa. Na kwenye hili wimbi la tatu, watu wengi wanakuwa mwanzoni hawaonyeshi dalili, lakini akionyesha dalili hali yake ya kiafya inadhoofu mapema zaidi ukilinganisha na ilivyokuwa mwanzoni. Lakini vile vile uwezo wa huu ugonjwa kuenea kwenye hili wimbi la tatu, kasi ya maambukizi pia ni kubwa, na hii inaweza kuelezewa pia kutokana na kwamba kama kuna watu wanaweza wakawa wana virusi mwilini lakini hawajaonyesha dalili, kwa hiyo wanakuwa wapo kwenye nafasi ya kuwaambukiza walio karibu nao, na mpaka anakuja kuonyesha dalili na afya inadhoofu kwa kasi, na wale waliokuwa karibu na ambao walipata maambukizi na wao wanadhoofu. Kwa hiyo hizi ni viashiria vinavyoonyesha kwamba ugonjwa umebadili ile trend, kwa maana ya kwamba mwenendo wake umebadilika kwa kiasi. Kwa hiyo ni kutokana tu na kwamba ni wale wanaopata maambukizi wengi wanapata maambukizi ndani ya kipindi kifupi ukilinganisha na ilivyokuwa kwenye wimbi la kwanza na wimbi la pili. Lakini baada ya kupata maambukizi, wale wanaopata maambukizi wengi wao unaona afya inadhoofu mapema ukilinganisha na ilivyokuwa kwenye wimbi la kwanza na la pili. Lakini sababu ya tatu ni kwamba kuna mataifa ambayo hayakupata athari kubwa kwenye wimbi la kwanza na wimbi la pili. Kwa mfano, nchi nyingi za Kiafrika hazikupata madhara makubwa kwenye wimbi la kwanza na wimbi la pili. Lakini ukijaribu kuona mwenendo wa huu ugonjwa utaona kwamba kasi ya kuenea hata kwa bara letu la Afrika kwa sasa imekuwa ikiongezeka, hususan kwa hizi wiki mbili zilizopita na hii tuliopo. Unaweza kuona maambukizi kwenye nchi majirani, nchi za kusini mwa Afrika, nchi za Afrika Mashariki, kasi ile ya maambukizi inakuwa inaongezeka ukilinganisha na mwaka jana. Unaona kabisa ongezeko la sasa ni kubwa kuliko lile la wimbi la kwanza na la pili. Kwa sasa hivi vitu vyote hivi vinatufanya tuwe makini zaidi kuliko hata tulivyokuwa kwenye kipindi cha mwaka jana. Umakini naozungumzia ni umakini katika kuzingatia njia za tahadhari na kujikinga, umakini katika kuwahi kutumia au kupata huduma za afya pale unapojihisi hali yako ya kiafya inadhoofu, na umakini mwingine ni kwamba watu wote kwa pamoja tushirikiane katika kuwakinga wale walio kwenye makundi hatarishi kama nilivyotaja awali, watu wenye umri mkubwa, watu wenye matatizo mengine ya kiafya na watu wenye viashiria hatarishi. Tunapoona wapo kwenye maeneo ambayo wanaweza kupata maambukizi, tutumie jitihada za dhati katika kuwashauri na kuwahimiza wazingatie njia za kujikinga kama kunawa mikono mara kwa mara kwa maji safi tiririka na sabuni, kutumia vipukusi au sanitizer kwa wale wanaoweza wakavipata, lakini pia kuvaa barakoa pale wanapokuwa kwenye mikusanyiko au maeneo wanayochangamana na watu wengine, na hususani kuepuka kabisa mikusanyiko isiyo ya lazima pale inapobidi.